Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Octavian Simba, ligi imetamatika, ubingwa wameukosa kwa mara ya tano mfululizo. Nini ambacho anataka kuzungumza? Karibu sana tuzungumze naye Octavian. Mambo vipi?
Kwema kwanza, safi kaka.
Eh?
Ah, Mungu ni mwema.
Eh? Mambo yanasonga?
Yeah, Mungu ni mwema. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji wa Simba, benchi la ufundi, uongozi wa Simba Sports. Japo upande wa uongozi kidogo nitakuwa tofauti na wanasimba wenzangu. Leo hii Simba inaenda kukota ubingwa si kwa kwamba aliyechukua ubingwa kwa ana uwezo, hapana. Tumeukosa ubingwa kwa sababu tuna uongozi ambao haujasimamia uredi wao. Simba Sports kwa mara ya kwanza naona viongozi ambao wameshindwa kuipeleka Simba inapotakiwa iwe. Tumefanya usajili mzuri, tuna wachezaji wazuri, na benchi la ufundi zuri, lakini viongozi wameshindwa kutekeleza majukumu yao, kutetea kile kitu ambacho wamekitengeneza wenyewe. Leo hii Simba inapoteza ubingwa sio kwa kushindwa, bali kwa ujanja ujanja. Ligi yetu imepoteza mwelekeo kabisa. Tumekuwa na ligi ambayo ukiwa na pesa basi wewe ndio bingwa.
Eh? Tumekuwa na ligi?
Tumekuwa na ligi ambayo ukiwa na pesa wewe ndio bingwa.
Kivipi?
Ndio maana wamekuwa na kauli wakiuliza wakisema timu fulani bingwa, kwa sababu tumekuwa na ligi ambayo viongozi wana njaa, wasimamizi wa mpira wana njaa, hawasimamii mpira bali wanasimamia maslahi yao binafsi. Yeah. Kwa hiyo mpira wetu umepoteza na umepotea kabisa. Tumekuwa na ligi ambayo mtu anaweza kaamka akavalia nguo kwake, akaja akaenda kubadilishia kwake, half time akarudi nyumbani kwake, akaja akarudi uwanjani akacheza mpira na maisha akaendelea. Sijui tunaupeleka wapi mpira wa Tanzania kama sio kuupoteza na kuua kabisa. Kwa hiyo tuambie watawala wa mpira, ligi hii haipaswi kuendelea kwenda kuendelea. Kama mpira umebaki ni pesa ya upande mmoja kwamba mtu akitoa posho anatakiwa apewe ubingwa, basi watuambie Simba tuko, yani tukonfirm na mashindano ya kimataifa, tuwekeze nguvu kubwa kimataifa na sio kwenye ligi ya ndani. Bora tuwe kama ni Al Hilal, yes. Bora uwe kama Al Hilal, uweze kwenda sehemu yote ucheze kutafuta tu nafasi ya kwenda kilabu bingwa kimataifa, na sio kubaki kwenye ligi ya Tanzania ambayo haina mwelekeo wa aina yoyote.
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba mtoke sasa ndani ya ligi ya Tanzania. Yaani msishiriki kwa unachokiongea.
Ya, hauwezi kuwa na ligi ambayo haina mwelekeo, kwa sababu ukiniambia ligi ya Tanzania ina mwelekeo mimi nitakukatalia. Leo hii Simba, ukiangalia Simba kapoteza ubingwa si kwa kufungwa, Simba kapoteza ubingwa kwa kunyongwa, na tumekuwa tukiyaona hayo. Sasa ikiwa na timu ambayo inaweza kupoteza ubingwa kwa kunyimwa, yani wanapanga wakilala wakiamka wanapanga kwamba timu fulani lazima ichukue ubingwa mara fulani. Hatuwezi kuwa na ligi ya namna hiyo. Ligi ni ushindani dakika 90, sheria 17 za mpira zifuatwe ili tuweze kuwa na ligi bora. Hata kama tunaweza kuwa na ligi bora ambayo inakuwa na timu ambayo kwamba inajulikana kwamba hii timu ndio inatoka kuchukua ubingwa kila msimu, na sio kwa uwezo bali kwa kuwezeshwa, basi huo sio ushindani. Iandaliwe tu kombe kila msimu wao wanapewa, waandae kwa kwamba timu ya kwanza, timu ya pili hapa, timu fulani za kushuka. Na kama watakuwa wanasema kwamba kuna timu za ushindani, silioni. Ligi yetu imekuwa na upangaji wa matokeo dhahiri shairi, lakini watawala wa mpira huoni wakisema lolote. Faini Simba na Yanga ni kama, yani ni kama wewe kurudi kwa mkeo, unaamua urudi muda gani. Simba na Yanga ndo zilivyo. Sasa kama unaweza ukawa na timu moja ambayo inapata favor kuliko nyingine, hii haipo sawa kwenye mpira wa Tanzania.
Sawa, tuzungumzie sasa hapo kwenye sheria kwamba umezungumza watu wanafanya makosa lakini mwisho wa siku imekuwa ni fine. Pengine hizi sheria sasa kwa bodi ya ligi pengine kuelekea msimu ujao, nini ambacho ungependa kuzungumza kwa
Kama iliwahi kutokea Simba akakatwa point ile, niliiona kama wanasimamia weredi, basi natakiwa hizi adhabu za fedha waachane nazo. Unajua Simba na Yanga hawana uhaba wa fedha. Sema wewe huna fedha au sina pesa, lakini sio Simba na Yanga. Unavogusa Simba na Yanga umegusa icon ya nchi au icon ya Afrika, kwa sababu hizi timu anaweza akatokea hata mtu mmoja, bosi mmoja tu, ile faini akailipa yeye. Simba na Yanga hawezi kuona uchungu wa kutoa pesa. Lakini kama ingelikuwa ni alama tatu zinaondoka, usingeuona utoto wanaofanya. Hata TFF wamekuwa na tatizo kubwa, hao waamuzi wanaoyafanya bado ni yale yale kwamba TFF ndo wanaofuga na TFF ndo wenye tatizo na sio waamuzi. Kwa sababu kama mwanao anaiba mboga, wewe unamchapa, halafu humuonyeshwa kwamba umeumia, maana kwamba mwanao hawezi kuacha kuwa mwizi. Ili mtoto aache kuwa mwizi, inatakiwa umfundishe adabu ili ajue sasa kwamba kama nitarudia ili kosa, basi naweza nikajikuta hii familia ikanikataa ikawa sio familia yangu tena. Mtoto hawezi kurudia. Kwa hiyo TFF ndio tatizo kubwa la sio waamuzi.
Kwa pengine hizi sheria zifanyiwe maboresho kuelekea msimu ujao, kwenye hizi ambazo tumezungumza, kwa sababu tumeona timu zinafanya makosa mengi. Tumeona kwa Young Africans wametumia mara ya kwanza jumba la maajabu, wamepigwa faini, na wamezoea kwamba zirekebishwe sasa na ziwe imara, kuona ni kwa namna gani msimu ujao unakuwa ni mzuri zaidi.
Yaani sio kurekebishwa tu, hizi sheria lazima zisimamiwe, ziundwe upya. Kwa sababu unaweza ukarekebisha bado ukawa unajikita mle mle. Kama kweli upande wa TFF hawaegemei sehemu yoyote, huu ni muda wa kutengeneza msimu mpya unaenda umeisha, tunaenda kuanza msimu mpya. Msimu mpya unatarajia kuona sheria ambazo zinavibana hivi vilabu ili viweze kusimamia sheria 17 za mpira na sio kuboresha tu na kurekebisha, kwa sababu TFF wenyewe wameonekana ni watu ambao wanapendezwa na hawa wanaoyafanya. Haiwezekani mtu anafanya kosa la kwanza, kosa la pili, halafu eneo lile lile, maana kwamba huyu mtu ana kitu cha kujivunia na anajua anachokifanya. Leo hii tutakuja kufikia stage timu inatoka nyumbani imevaa, inakuja uwanjani inacheza, inarudi nyumbani kubadilisha nguo, inarudi uwanjani kucheza. Hatuwezi kuwa na ligi ya namna hii. Kwa hiyo ni muda wa TFF kujitathmini, wajue kwamba tumewapa dhamana ya kutuongoza, si kwamba hatujui tunachokifanya. Tukisema sote tuwe viongozi na atakaye kuwa mtu wa pembeni mtu wa kutoa maoni yake. Kwa hiyo lazima TFF na bodi ya ligi lazima waanze kujitathmini wao. Wakivilea timu ya Simba na Yanga, hatuwezi kuwa na ligi yenye mvuto wala ligi bora. Naona tunaenda kuioa ligi yetu sisi wenyewe.
Sawa, Octavian, wewe unaamini kwamba msimu huu mlistahili kuwa mabingwa?
Ya, niliamini.
Kwa performance ambayo mlionyesha na pengine makosa ambayo umezungumza, sababu niliona mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu amesema makosa ya kibinadamu inanufaisha tu timu moja.
Ya, Simba tulistahili kuwa mabingwa msimu huu. Pasipo kupeana ubingwa, Simba msimu huu tulipaswa kuwa mabingwa, msimu ulioisha tulipaswa kuwa mabingwa. Simba Sports imekuwa ni timu ambayo kama mtoto wa kambo. Simba Sports ni mtoto wa kambo. Ujue mtoto wa kambo hana pa kudekea. Mtoto wa kambo siku zote hana pa kudekea. Kwa sababu mtoto wa kambo kila anachopewa ndo anachokubaliana nacho. Ndio maana leo hii Simba Sports hata kipelekwa wapi, unaiona Simba Sports inaenda. Kwa hiyo tuwaambie tu viongozi wa Simba Sports, kama wanahisi hawawezi kuwa na bato na viongozi wa TFF, basi ni mara moja bora wajiuzuru. Kama kiongozi wa Simba unaweza ukawa unapelekwa kokote unaenda, bora wajiuzuru.
Kwamba
Unajua siku zote Singano, baba bora ni yule baba anayepambana kwa ajili ya wanaye wafurahi. Lakini kama utakuwa baba ambaye unapambana kwa ajili ya kufurahisha nafsi yako tu, huwezi kuwa baba. Baba siku zote inatakiwa upigane kwa ajili ya familia yako na wanaokuangalia nyuma, wale wanaokutegemea. Sasa kiongozi wa Simba unaipambania Simba kwa engo ipi aliyakuwa Simba inafanywa vibaya na wewe unachekelea au unatoka tu kwenye kamera unaongea, lakini huwezi kuyasimamia na kuyatekeleza. Nilitarajia kuona viongozi wa Simba wakionyesha misimamo, yani bora tususie ligi mtu apewe ubingwa kuliko wanatutesa kwenda mikoani, kwenda viwanjani, hali ya kuwa tayari bingwa kashapangwa. Hakuna kitu kinachonitesa na kuniumiza Singano kuwa naona viongozi wa Simba hawawezi kukataa kile wanachoambia hata kama kinaienda kuiua Simba. Huwezi kuwa baba wa kukubali kila kitu. Kuna muda wana Simba tunamisi Zakaria Hans Poppe, kuna muda wana Simba tunamisi Madam Barbara CEO, kwa sababu alionyesha msimamo kama misimamo aliyokuwa akionyesha Zakaria Hans Poppe. Kwa nini watu wengi huwa wanamlilia sana Barbara kurudi kuwa CEO pale Simba Sports? Ni kwa sababu alikataa kuwa mtumwa wa TFF na vilabu vingine, na alionyesha kuwa mama jasiri mwenye usamilivu na mwenye kuipambania nembo ya Simba Sports. Ndio maana mpaka leo hii tunammiss.
Sawa, Octavian, umezungumza vizuri sana hapo. Lakini pia nimeona comment nyingi sana kuhusiana na fainali kwenda kuchezewa Zanzibar Pemba. Hili kwako limekaje? Watu wengi wametoa comment zao sana, wengine wakisema ni sawa, wengine si sawa. Wewe unalizungumziaje?
Haliko sawa.
Kivipi?
Nitakuwa mwana Simba wa ajabu na mwana Simba mnafiki nikisema kwamba fainali kupelekwa Pemba kwamba iko sawa. Hii issue imekaa kibiashara zaidi.
Kivipi?
Kwa sababu ukiangalia Pemba, kwanza ufikaji wa Pemba ni gharama. Halafu ile ni Tanzania visiwani. Huku tupo Tanzania bara. Sijawahi kuona timu ya visiwani. Sikutangaza utalii au kutangaza maeneo ya Tanzania. Kwa nini timu ya kisiwani isitoke kule kuja kuchezea mechi huku? Iweje timu za bara? Na ukiangalia ilivyokaa kibiashara zaidi, unaangalia walikoipeleka, angalia usafirishaji unaoenda huko ni wa namna gani?
Kosti.
Gharama
Gharama. Leo hii Singano, ili Sanga TV iweze kwenda kule lazima ijizatiti vilivyo. Maana kwamba unaweza ukajikuta Sanga TV ili aende kule kuchukua habari anatumia gharama zaidi ambayo kwa maisha ya Kitanzania hayo maisha kwa sasa ni maisha magumu.
Sawa.
Angalia uchumi wa nchi ulivyo. Lakini kuna mtu atakaa pembeni atakwambia kwamba anayeongea kwenda huko anatumika wanawashawishi watu. Tuongelee uhalisia wa maisha yetu, kwa sababu tunao support Simba tunajijua viwango vyetu vya maisha na mishahara yetu tunaijua.
Sawa.
Leo hii uweze kwenda Pemba umaintain kwenda na kurudi, unatakiwa yani usipungukiwa laki nne mfukoni. Lakini unaiongelea ni mshahara wa mtu ima wa miezi miwili au mwezi mzima.
Sawa.
Watu wa michezo sio watu ambao wana vipato vikubwa. Waangalie ma-influence wengi wa hizi timu. Ndio maana muda mwingine tunaona kama wanatumikishwa na wanatumiwa kwa sababu vipato vyao ni vidogo na wanapaswa kwenda kuzisupport timu zao. Utaacha kumsifia kiongozi hata kama anafanya vibaya.
Anasema kwa nini mgomee wakati ni mechi kubwa ya fainali, mnahitaji kupata kombe la CRDB? Pengine muimazane sasa kuona ni kwa namna gani mnaweza mkabeba huo ubingwa wa CRDB.
Unajua hichi ndio kitu ambacho kitatumiza wanasimba wengi mpaka sasa. Tunahitaji mataji, tumekuwa na mwendelezo ambao haukuwa mzuri, hatukuwa na mataji, tunahitaji mataji. Muda ambao wanasimba tunahitaji kuipambania timu yetu ipate mataji, ndio tunapelekwa mbali imradi tusiweze kufika kwenda kuipambania timu itwayo ubingwa.
Kwa hiyo ni hujuma kwamba mnafanyiwa sasa.
Hujuma ya wazi.
Mnafanyiwa Simba.
Hujuma ya wazi ambayo tunafanyiwa Simba, hata hili dogo hawataki Simba abebe.
Ili
Ndio maana ukija kuangalia leo hii uwanja wa fainali umetangazwa baada ya timu zote kutinga fainali. Kama nitakuwa muongo niambie Singano imetangazwa lini fainali inaenda wapi? Misimu yote wanavyo
Simba akiwa anacheza fainali.
Simba akiwa kabla hajacheza fainali au vilabu vingine, imekuwa siku zote kwamba nusu fainali sehemu fulani, fainali mkoa fulani, inaandaliwa tayari.
Inaandaliwa tayari.
Imekuwaje msimu huu baada ya timu kuingia fainali ndio imekuja kutangazwa? Kama sio hujuma, walikuwa wanaangalia nani anaenda na nani hatoenda, ili waweze kuangalia timu gani inaenda, ili waweze kupeleka huko, kwa sababu Simba kashatangulia.
Kwa.
Wangeweza kutangaza siku ile baada ya Simba kutangulia, tungesema sawa, lakini kwa kuwa wametangaza baada ya timu fulani, hizi ni hujuma za wazi. Ndio maana kuna watu wanatoka dhani wanakuambia tuko bega kwa bega na timu fulani kuisupport, kwa sababu hawatamani kuona Simba ikifanya haya. Tuwaambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo ulionao Simba, Simba bingwa FA kama ilivyo ligi kuu.
Kwa hiyo ni mazingira yanaandaliwa nani kuwa bingwa CRDB?
Anaandaliwa Azam, andaliwa Azam, hawatamani kuona Simba ikipata mafanikio.
Kuwa bingwa. Ndio maana wamepelekwa kule.
Ndio maana viongozi wa Simba tunawalaumu kwa sababu wanashindwa kushtuka mapema kwamba Simba ni kama mtoto wa kambo.
Sawa, Octavian, tumalize na Pacome Zouzoua. Ameumia, comment zimekuwa nyingi sana. Wewe kwako unalizungumziaje?
Mimi ni baba ambaye siwezi kuona mtoto wa mwenzangu anafeli nikafurahia. Huyu mtoto wa mtu anayefeli inawezekana ikaja ikawa chambo cha mwanao kuisha kufaulu. Kwa hiyo ni yale yale TFF ndio wametufikisha hapa tulipo na bodi ya ligi. Tumekuwa na ligi ambayo wachezaji wamekuwa hawana huruma na wachezaji wenzio. Unajua Singano, mimi natumia chombo cha moto usafiri. Sawa? Navotoka nyumbani kwangu kwenda kazini natumia pikipiki. Maana kwamba natakiwa nimlinde dereva mwenzangu na afanyaje? Anilinde. Majanga yote anayonisababishia, kuna watu wengi huku nyuma wanaumia. Au majanga ambayo naweza kumsababishia dereva mwenzangu kwa uzembe wangu, kuna watu nawaumiza nyuma. Kwa hiyo wachezaji kuna muda wafikie stage hizi ahadi za kuwekeana isifikie stage kukatisha maisha mwenzio ya kimpira.
Kwa hiyo limekuumiza.
Sawa? Kuna watu wengi ambao tumewaona baada ya faulo mbaya na maumivu wamepotea kabisa kwenye ramani ya soka. Imeniumiza sana.
Hii hapa Pacome.
Nilikuwa KMC, niliona ile faulo kupitia simu yangu, kiukweli niliumia sana. Yaani ukiangalia mara moja tu na ukaangalia wale wachezaji wanavotoka pale wanalia, unaona kabisa mchezaji kaumia.
Sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa tuvikemee. Mimi nitakuwa mtu wa tofauti sana. Unajua mimi kwenye mpira huwa napenda mpira. Ndio maana hata baada ya dakika 90 kama Simba imebebwa, nitamwambia mtu da, kwa ushindi tuliopata haukuwa halali.
Sawa.
Kama Yanga imebebwa, nitamwambia kwa ushindi Yanga aliyopata haikuwa halali. Unajua kuna muda tuongelee mpira, tusiongelee mapenzi. Sawa?
Sawa.
Faulo aliyochezewa Pacome Zouzoua ni faulo mbaya ambayo inaenda kuyagharimu maisha ya Pacome. Anaweza akarudi kwenye mpira au asirudi kwenye mpira kwa sababu tayari amevunjika mguu. Ukiangalia Pacome alivyotua, unaona kabisa ile anaweza kakaa mwaka au unaweza kana mwaka mmoja, kwa sababu unajua matibabu yanategemea na mtu anaweza enda kukutibu akakuongezea tatizo zaidi. Sasa unaweza ukawa na ligi ambayo wachezaji hawana huruma na wachezaji wenzie, halafu mwisho wa siku mchezaji yule Miezi 3 anarudi uwanjani. Sio sawa. Ndio maana leo hii mimi huwa naumia sana kuona wachezaji wa timu fulani wanatumwa kwenda kuwaumiza wachezaji wa Simba, wanachezewa lafu za zaidi shahidi. Unamwona mtu kadhamiria mara ya kwanza, mara ya pili, halafu mwamuzi anaenda na muonya kwa mdomo. Faulo ambayo unatarajia mwamuzi atoe red card ili mchezaji mwingine asije akarudia akajua kwamba kama nitacheza hivi hata kama nimetumwa naenda kuigharimu timu. Unamwona mwamuzi anacheka, anacheka upumbavu, anacheka ujinga, mchezaji yule yule anarudiwa kufanyiwa, mwamuzi hatoi kadi mpaka wachezaji wavunjia kama vile ndo mtoe kadi nyekundu. Hii haipo sawa. Mchezaji anavyoonyesha kitendo ambacho sio kiungwana, haina maana kwamba ukitoa red card kwamba umeuharibu mchezo, umesimamia sheria 17 za mpira. Mchezaji anayeonyesha kutothamini kiwango cha mchezaji mwenzie au bora mchezaji mwenzie uwanjani, anaamua kucheza mazambi, inatakiwa aadhibiwe kwa kadi ya njano au kadi nyekundu, kwa sababu ndio kitu anachostahili. Lakini kama mchezaji anacheza mazambi, unamuonya kwa mdomo, mwingine anaenda kucheza mpaka mchezaji avunjwe mguu kutoka kadi ya njano au nyekundu, hii haipo sawa. Watawala kuna muda waangalie, ili tuwe na ligi bora lazima tuwe na wachezaji waungwana pia ambao wanajali afya za wenzio. Jiulize, kama wewe utakanyagwa utawekwa eda, itakuwaje?
Sawa. Ni neno la mwisho la Octavian Simba kuhusiana na Pacome Zouzoua, lakini nimekuumiza sana.
Limeniumiza sana, limeniumiza sana. Na kitu kingine ni wase wana Simba, wachezaji wetu wanaumia sana. Jana nimepata kuongea na Kapombe ima kama dakika moja au dakika mbili. Wachezaji wetu wanaumia sana, wanaumia sana. Tuwaombe viongozi, ni muda wa kuinda icon tulizo nazo, na ni muda wa wanasimba kuwasapoti wachezaji wetu na kujitoa. Wachezaji wanafurahishwa sana tunavyoenda viwanjani. Jana kapteni kaonyesha kuumia na kaonyesha machungu. Kikubwa alichotuahidi, tuwaombee, tuwasapoti. Tukishindwa kufika Pemba, basi tuwe nao bega kwa bega kwa sala na dua, ili waweze kutoa ubingwa. Wanaumia sana. Maisha ambayo Simba inawapitia sio Simba inastahili kupitia maisha haya. Kwa wana Simba ni muda wa kuwaombea wachezaji wetu, kuiombea timu yetu, kuwaombea viongozi. Kama wanaoyafanya hawayaoni, basi wakafanya yaliyo mema, ili wana Simba tufurahi pamoja, tuweze kufanya yaliyo mema na yaliyo bora zaidi msimu ujao. Simba hatimaye aweze kutoa makombe yote na kimataifa tuweze kufika mbali zaidi, ikiwezekana tutwae kombe la Afrika.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante.